Children are safe and they cannot be molested. And therefore security becomes a pillar.
Kwingineko, shule zilizo kwenye mitaa ya mabanda hapa jijini Nairobi zilizoorodheshwa na Wizara ya Elimu kwenye kundi linalojulikana kama APBET zinadai zimeendelea kutengwa kwenye mipango ya serikali ya kufunguliwa kwa shule mwaka ujao. Wasimamizi wa shule hizo wanasema shule hizo haziko kwenye kundi la shule za kibinafsi au shule za umma na hivyo huenda zisinufaike na kima cha shilingi bilioni 7 zilizotengwa na serikali kwa minajili ya kujiandaa jinsi ya kuzuia maambukizi ya korona kwenye shule zikifunguliwa.
Katika hizi shule zetu tumeona korona imeleta mabadiliko makubwa sana ambayo tutahitaji kufuatilia, na tumebeba wanafunzi wengi hata hivyo. Kwa hivyo tunaomba serikali ya kwamba kwa zile pesa ambazo inapanga kusaidia zile shule za binafsi na zile shule za serikali, hata sisi watu wa APBET schools tusaidiwe.
Look at 7 billion the government is issuing to private school. Look at the requirements. Where are the surety? Where are we going to get the surety for these loans that are offering to private schools? We are operating from non-formal settlements. We don't have title deeds. We don't have vehicles. Where are we going to get that? How are we going to access that loan? So what we want is the government to involve us, to call us on board, to work together. The